Bwana, kuna hii post aliposti Esma Platnumz, huyu ni dada wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa alipoposti hii posti ilikuwa ina picha ya kaka yake Diamond, lakini pia akaandika na ujumbe ama caption ambayo ilikuwa inasema kwamba nyie, natafuta mchumba mwenye macho mazuri kama ya mdogo wangu Nasibu. Mawifi zangu wana haki ya kulia lia plus kuimbiwa nyimbo za uongo na kweli, akaweka na emoji ya kucheka pale. Sasa baada ya kuposti posti hiyo, walimwengu bwana hawajaamua kumwacha salama. Wameona kama unazingua Esma, ndio vitu gani hivi ambavyo unavipost kwenye ukurasa wako wa Instagram? So kuna baadhi ya watu hawajafurahishwa. Sasa mimi nitakuwa nasoma na comments zao sasa hawa watu ili uweze kujua ni nini ambacho walikisema. Wenyewe wanasema bwana Esma kaoga matusi kweli kweli. Sasa kuna maneno ambayo yana ukakasi kidogo, hayo tuta ya escape kidogo, lakini tutasoma yale ambayo tunaweza tukayatamka kama chombo cha habari. Hatutaki kwenda nje ya misingi kwa sababu kuna watu bwana wametoa mapovu. Aha, sio mchezo. Haya, nikianza na Queen Darleen, huyu ni star, yeye ni dada yake Diamond pia, lakini huyu sasa yeye hajawa negative kama watu wengine ambao wamecomment. So yeye anaanza naye kwa sababu amecomment kitu kawaida tu, ule utani na nini. Anasema fala wewe mjukuu wangu. Yeye alikuwa ni mtani tu, anasema ha jamani, si nimesema tu. Anakuja kumjibu hapo Esma Platnumz. Mwingine anakuja anasema haya bwana, macho ndio watakula hapo, ni pesa tu na umaarufu ndio wanalilia, kwani Mondi zamani hakuwa na macho, mbona hawakumlilia? Haya bwana. Mwingine anasema unaandikaga upuuzi hivi, kabla ya kuandika huo unafikiria kweli? Ka angalia, kuna watu wamevurugwa na mambo mabaya, wasija kukwambia. Kwa hiyo unamtamani kaka yako, ndio maana unayafanya uyuda, utajibu nini? Ila kuwa na wifi kama huyu shida sana. Kwa hiyo unafurahiaga wanawake wenzako kudanganywa na vinyimbo, mtafika mbinguni mmechoka. Wewe uombe Mungu sana, kwani nawe una mabinti. Huyu anasema nimezunguka kote, sijawahi kuona kiumbe wa ajabu kama huyo. Unafurahi vilio vya wenzio. Esma anatupa jiwe gizani, una roho mbaya wewe. Haya walie makwikwi, shauri yako umeshawaambia. Si ulishampata Msizwa mwenye macho mazuri? Anasema huyu shabiki. Msizwa alikuwa ni mume wake wa Esma ambaye ndoa yao ilidumu kwa kipindi kifupi sana, wakaachana na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Ndio maana ulikuwa unataka kaka yako asioe. Juda. Haya, muombe Mungu atakupa, maana kwa macho yako tu umeshindwa kuona. Unatamani macho ya kaka yako au sio? Aneka emoji za kucheka. Na wewe kazi ya kujikosha tu kwa Diamond. Haya bwana, hayo ndio maoni ya watu ama mashabiki ambao waliweza kudondoka kweli kweli kumwangukia huyo kuitwa Esma kwenye ukurasa wake wa Instagram kufuatia posti hiyo ambayo alikuwa ameiposti hapo. Hii hapa ni Msasa Online, subscribe kabisa ili usipitwe na story zetu saa 24. Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter ni jina moja tu, Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Sasa.
Show them you a big boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.